Yangu. Namshukuru Bwana kwa matendo yake makuu na matendo yake ya ajabu. Karibu popote ulipo tuweze kubarikiwa pamoja. Najua kuna kile ambacho Bwana amekiandaa siku ya leo, na vile ambavyo umekuja mahali hapa hautatoka hivyo. Vile umekuja hapa, unatoka hapa ukiwa umebarikiwa, unatoka hapa ukiwa umeinuliwa, unatoka hapa ukiwa na utukufu, unatoka hapa ukiwa na kibali, unatoka hapa ukiwa na ushindi. In Jesus name. Shika ile gadget tunatumia uweze kugawana mahubiri haya kwa watu wawili watatu, ushare kwa group na kuambia wale mko hapa, ukishare tu kwa group tatu, that is enough. Mahali maandiko yanasema mahali wawili wamekutana kwa sababu ya neno la Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu yupo pale pamoja nao. Kwa hivyo wewe fanya hivyo na utaweza kubarikiwa. Wale mnatupokea kutoka kwenye YouTube na wasalimu sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka na Yesu ni Bwana, ni mwamba ndani yangu, ni mwema, ni mtakatifu, nazidi kumtukuza Bwana huyu aliyeniita na kunipatia mzigo huu, akijua ya kwamba nitaweza kuandamana naye. Nimeuwekelea kwenye mabega yangu na sichoki mimi. Tulisema wakati wa kubeba msalaba una masaibu. Wakati wa kubeba msalaba watu wengi wanakuondokea, lakini wakati wewe umetii na kukubali kubeba huo msalaba, hayo mambo yanakuwa mazuri sana na linakuwa ni jambo la baraka na jambo la kumshukuru Bwana. Hivyo saidia mimi kuhubiri, gawana mahubiri kwa watu wawili, watatu, wanne, watano. Invite your friend. Wewe usichoke kuwaita. Pengine tu kuna siku moja ambaye mmoja tu atakuja na kubadilika na kusimama, na siku moja atashuhudia na kusema, kwa ukweli nimeona mkono wa Bwana ukiwa juu yangu. Utabarikiwa sana. Nataka tufungue maandiko katika kitabu cha Kutoka 14. Kutoka Exodus chapter number 14, tutaanzia mstari wa 13. Nataka nikutie nguvu, nikwambie usiogope wala usifadhaike, uko katika mpango wa Bwana. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Usifadhaike wala usiogope, uko kwenye mpango wa Bwana. Kama umemaliza kuandika hivyo, sema amen na utabarikiwa sana. Uko kwenye mpango wa Mungu. In Jesus name. Ukimaliza, wacha mimi nisome maandiko. Mara kwa mara, kuna wakati tunafadhaika mioyo, kuna wakati tunakata tamaa, kuna wakati tunakosa mwelekeo, kwa sababu tunaangalia mbele zetu, tunaangalia nyuma. Tiffany Kinyeki, unaangalia nyuma yako Christian Hanson, unaona hapana, sina njia na sina mwelekeo. Nimekuja nikwambia ya kwamba vile macho yako yanavyoona ni tofauti sana na macho ya Mungu. Maandiko inasema mstari wa 13, Musa akawaambia watu msiogope. Mstari wa 13, Kutoka 14 mstari wa 13. Musa akawaambia watu msiogope, simameni tu. Yale mambo yote ambayo siku ya leo yanaweza kuwa yanakusumbua, mimi nakwambia simama tu, maana hautafika mwisho wa siku, hautafika mwisho wa wiki, hautafika mwisho wa mwezi kabla haujaona utukufu wa Bwana juu yako. Inawezekana leo hauna hata shilingi, shule ni kesho, zingine ni leo, hakuna uniform, hakuna vitabu, nyumba haujalipa, uko na madeni yamekusomba, mpaka unabadilisha ile njia unapitanga, maana mama duka anataka pesa akaendee virago, na wewe uko na deni kubwa pale haujalipa. Nataka nikuambie, aibu huwa haidumu. Unaona, aibu huwa haidumu milele. Na vile ambavyo nimekuja kukuambia, Waisraeli walitolewa Misri na Musa. Nakumbuka ilikuwa ni sauti ya Bwana. Wakafika katika jangwa, mbele yao wakapata ya kwamba kuna maji mengi sana na kuna bahari wasioweza kuivuka. Pengine uko mahali pale, mbele yako unaona bahari, unajiuliza nitatoa wapi merikebu niposa niweze kuvuka kwenye bahari hii. Hauhitaji merikebu. When you have God, you have everything. Wao walikuwa wanasumbuka na merikebu, walikuwa wanasumbuka mashua itatoka wapi? Pengine unajiuliza katika hii situation Ambayo niko ndani yake, je, nitatoka namna gani? Uko na kesi imekulemea, wakili anataka pesa, uko na kashamba mahali ulikuwa unalipa, miezi iliyopewa inafika mwisho, hauna pesa, hauna mtu mnaweza kukopa yeye. Nataka nikuambie usiogope, simama na utarajie nguvu za yule Mungu ambaye umekuwa ukimwabudu. Wapendwa, hakuna siku Mungu atatuacha na hata tuachilia maadui wetu wakatuchekelea. Gaida kaleka. Mungu hataachilia siku hata moja maadui wako wakuchekelee. Labda kama sio yeye aliyetumana. Maandiko inasema wakafika, wakaanza manuguniko, na hiyo ndiyo kawaida ya manuguniko. Lakini waliye naye anajua ya kwamba kuna Mungu aliyeniita na akanituma, na kwa hivyo siogopi. Hata kana kwamba haonekani, matendo yake ni lazima yakaonekana. Praise the name of the Lord. Matendo yake ni lazima yakaonekana. Maandiko inasema hivi, Musa akasimama akiwa na ujasiri. Nami nimesimama leo kama mtumishi wa Mungu, ninakwambia ya kwamba mpendwa, usifadhaike. Pengine ni ndoa imeleta shida, mzee ametoroka, amejua shule zinalipwa, ametoroka, amezima simu, anachungulia kwa ubali, wewe uende ukope, watoto warudi shule. Usifadhaike, simama vizuri katika Bwana. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agatũtiga, hata tuachilia. Maandiko inasema msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakavyo wafanyia leo. Nilikwambia baraka za Bwana hazina, baraka za Mungu hazina miaka. Na Mungu huwa hatubariki kulingana na familia. Nilikwambia hivyo. Jana tulisoma kanisani, tukasema ya kwamba mashomoro katika Luka 12 mstari wa 6. Tukasoma tukasema ya kwamba kuna mashomoro watano walio kwenye soko. Wote wanangoja kununuliwa. Naye Mungu anajua bei ya mashomoro hawa wote, na hakuna anayesahaulika mbele za Bwana. Mashomoro ni ndege na Kiswahili ni nyoni. Kwa hivyo wana wa Israeli walipofika kwenye jangwa, mbele kuna bahari, wakaona ya kwamba nyuma yao kuna maadui. Hii ni jangwa, hii ni bahari. Wametolewa katika utumwa, hawajui kuogelea, na hiki ni kifo kiko mbele zao. Na kuambia Musa, kwa sababu walikuwa wamenena na Bwana, wakaambiwa wasimame na watazame. Wira waku ni kurugama na kwirorera maundu maria Ngai agwika mbere yako. My brother Albert Punkis, kazi yako ni kusimama na kutazama milango ikifunguka bila wewe kuongea, maana Mungu ambaye amekuhifadhi mpaka wa leo anajua njia yako utakayopita, na ndiposa ushindi wako ukapatikana, na ndiposa neema yako ikapatikana, na ndiposa kuchekwa ambao watu wamejiandaa kukuchekelea wataaibika na kicheko chao. Imagine wakati wana wa Farao walipoona mbele kuna bahari, wakasema sasa tumewakamata. Kuna watu leo hii wanasema wamekuweza kwa sababu mzee ambaye alikuwa analea watoto wako ametoroka. Kazi ile ulikuwa unafanya umefutwa, umetolewa kwenye madaraka. Wanaona nyuma, akili zao wameanza kukufanyia mahesabu vile watakurudisha nyuma, vile watakurudisha kwenye umateka wao. Nataka nikwambie kuna mpango mwema ulio mbele yako na hawaujui. Ile kitu inanifurahisha, your enemies wanaweza fikiria ni kana kwamba wanakuelewa sana, kumbe hawakuelewi. Hawakuelewi, maana wewe haujiongozi, unaongozwa na Mungu ambaye amekushika na mkono wake wa kulia. Ambia simameni tu, leo ni siku yao ya kuaibishwa.
Maroho yote ambayo yanakuandama, yanaandama familia yako, yanaandama watoto wako, huwa inafika mahali inaaibishwa na Mungu aishie milele. Hatutaishi kulia kila wakati, na nilikwambia kulia sio suluhisho. Hata unapopita majaribu, kulia ni kumaliza maji kwa mwili bure. Nilikwambia hivyo. You are draining. Unajidrain tu machozi, machozi kulia tu, unajidrain tu maji ndani ya mwili bure. Piga magoti, ng'ang'ana, subiri na uone. Tumeomba sana wapendwa, na wakati ambapo kuna giza kuna nuru. Praise the name of the Lord. Sheri Kamau, hebu simama na ujionee mambo ambayo yanakufadhaisha vile Bwana atakavyoyashughulikia. Hiyo kazi inakufadhaisha, simama na utazame vile Bwana atakavyoshughulikia. Haujasahaulika na Mungu, uko kwenye shughuli zake. Wakati mwingine Mungu huwa ananyamaza. Jane Kiari ananyamaza, tunaona ni kana kwamba tumesahaulika. Lona Shinaida, kuna wakati tunanyamaza, tunaona hapana, ni kana kwamba Mungu ameniacha. Hii ni kazi sina, hizi ni bill zimesimama mbele yangu, mama ni mgonjwa, watoto ni wagonjwa, ni mimi nimeangaliwa. Hapana Mungu, nataka nikwambie haujasahaulika wapendwa. Nduriganĩire, nduriganĩire. Wewe rugamĩre tu na wone ũrĩa Ngai egwĩka. Maandiko inasema hivi katika mstari wa 14. Hebu sikiliza, hatujamaliza 13. Nasema ya kwamba nitawafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawahi waona tena milele. Sio leo peke yake. Nakwambia kuna shida ambazo zikishatoka ndani ya maisha yako hautawahi ziona tena. Hana wakati aliishi bila mtoto, Eliza Kenywa alipozaa hakuna siku alikumbuka utasa tena. Nataka nitangaze katika maisha yako, pengine ni magonjwa yameremea familia ya kwako, pengine ni pombe imelemea, pengine ni madawa imelemea watoto wako, pengine unajaribu biashara hazisimami, unajikakamua kuendelea hauendelei. Nataka nikwambie, wakati hiyo pepo itakapotoka na kuamrishwa na Mungu ikuondokee, any barrier in your life itakapoondoka hautawahi ona tena. Muthenya waku wa gutiga gukombora wakinya, ona ndugakombora ringi, ugatuika mukomborithania. Inaonekana pengine umechelewa sana kuoa, uko hapa umechelewa kuoa mpaka watu wanakucheka, mpaka baba yako anakuita anakuita anakuambia muthuri uka riu niki andu utararehe, haelewi, mpaka yeye anakustua, mama yako anakustua, Wanjiru unastuliwa hapa uko hapa, mama yako anakuambia kai uteciragia kuhika Wanjiru, tikweciria uteciragia kuhika ni yale masaibu unapatana nayo. Nataka nikwambie, wakati hayo masaibu yatakapokuondokea hautawahi yaona tena, in Jesus name. Na uzuri wa Mungu anapokuondolea jambo, anaondoa mara moja na ya kutosha. Baraka yake ni permanent. Amen. Baraka yake ni permanent, sio kama baraka ya mtu. Unajua mtu anaweza kukuambia leo nimekupatia kitu fulani, kesho akuitishe. Si nilikwambia siku moja brother fulani alinipatia kiatu. Alinipatia kiatu, ninaenda kukutana na msichana ile ninaoa. Imagine tukafatana na yeye nikiwa natoka huko wakiwa na girlfriend yake. Akaniitishia kiatu kwa barabara. Tene ndirakinyĩrĩria kĩratũ thĩ na hinya. Ndiũĩ kana endaga ngerage rĩera igũrũ. Yale mateso ambayo unayapata hayana kizuizi cha kusema ya kwamba bahari iliyoko mbele yako hautavuka. Utavuka wapendwa, na utavuka ikiwa nchi kavu. Maybe umetamani kwenda Ulaya, maybe umetamani kufungua kazi, maybe umetamani kupata vyeti vya kuishi ng'ambo. Umeishi maisha ya kujificha, Nyuma yako Nadia Samii, nyuma yako kuna watu wanaokimbizana na wewe. Hauna njia, hauna mwelekeo. Nataka nikwambie, wakati ambapo vizuizi vinavyoondolewa mbele zako zinaondolewa mara moja na ya kutosha, ni lazima taa yako itang'aa na itazidi kung'aa. Nyota yako haina kizuizi. Usikufe moyo. Kama kuna mtu hawezi kufa moyo dunia hii, muite mimi. Kama kuna mtu hawezi kufa moyo ni mimi, maana najua as long as Mungu amenipa pumzi, nimeamka saa 9 kuomba, nimeenda katika shughuli zangu za kutafuta mkate. MC Jimmy, nimeenda katika shughuli zangu za kutafuta mkate wa kila siku. Najua ni lazima mawimbi yaliyosimama mbele yangu kunizuia kuendelea lazima yataondoka. Oh, haleluya! Ni lazima nitapita. Si nimetafuta ufalme wa Mungu peke yake. Maandiko inasema, na hivyo ndivyo tunafanya saa 9 asubuhi. Seek you first the kingdom of God. Ndipo saa 9 tunaamuka, tunatafuta ufalme wake, tunaondoka kwenye kazi, tunapata muda saa 6:30, maana tulikula agano na yeye. Tunaingia hapa, tunatafuta ufalme wake. Ni kwa nini tusizidishiwe? Why? Hata kana kwamba umechelewa sana katika kupata kile umekiahidi, umehaidiwa, utakipata. Na hakuna mmoja wetu atakaye kufa maskini. Hey, asha, hakuna. Ngai witũ nĩ wa kĩhoto. Mungu wetu ni muungwana sana. Mnapokula kiapo na yeye, munasikilizana na yeye, ni lazima atayaweka mambo yote kuwa sawa kwa sababu ya utukufu na baraka zake. Hawa Mamisri mnamowaona hamutawahi waona tena milele. Nataka nitangazie shida ambayo imesimama mbele yako, ugonjwa ambao umesimama mbele yako, baria ambazo zimesimama mbele yako. Nataka nikwambie, umefika wakati wa kuondolewa. Imefika wakati wa kuondoshwa. Imefika wakati wa kufika mwisho. Na ninakwambia ya kwamba inapofika mwisho, maji inarudi, wanasombwa na wanasonga pamoja nao. Nĩ ihinda rĩa kũhakũrwo na gũthererio nĩ maĩ, mĩgogo na ndungu ciothe ikuanio, wone ũtugi wa Ngai mbere yaku. Tiga gwĩtigĩra. Ndĩmwĩraga karũgano mũkona tarĩ itheru, ngakwĩra niĩ thuruarĩ ya thĩiniĩ njĩkĩrĩte ndĩ mũgima. Suruali ya ndani, underwear, boxer, hata sio boxer, ni underwear. Nimevaa nikiwa hivi nilivyo. Ndo mũgima. Na nakwambia vizuri sana. Siku moja tumeenda kesha. Tumepiga magoti, tumeruka kumwimbia Bwana. Ona ngwĩciria nĩ muonete clip ĩrathiũrũrũka tũkĩhũra ndarama na Muigai wa Njoroge na Bishop JJ. Sijui kama mmeona hiyo clip. Tukihũra ndarama ũguo na Muigai wa Njoroge na mũthikabu JJ, tũringĩte ndarama mathiko tũrarĩ na gũkũ. Haleluya. Tuinĩte kũina. Wakati huo tulikuwa tunaimba sampuli hiyo. Sina suruali ya ndani, ninarukia Bwana mpaka nasikia na huku ndani kuna makofi zingine, lakini hayo hayajazuia zile baria ambazo zilikuwa mbele yangu kusombwa na kuondoka, ndiposa nipate mwanga. I am a living testimony. Kudharauliwa, kukataliwa hakujazuilia leo Korean Faith ukue mahali ulipo. Wakamash. Wakamash, mokamash. Kudharauliwa, kukataliwa haijazuilia uende Marekani na uishi huko na ulale huko na upate vyeti. Na nilisema vile jana kanisani, na niseme hivi, wale watu mko, kama uko hapa, uko Marekani, uko Germany, uko UK, Bwana asifiwe sana. Uko Italia, uko Switzerland, uko Norway. Wakati unapokuja Kenya, unikujie na mchanga ya hiyo nchi, gateri o gudi tu. Haleluya. Unikujie tu na kamchanga, hata kana kwamba utaweka kwa kabox kama haka, hiyo mchanga ya huko. Nadia Sami, ni muraigua? Wakamasha, are you listening? Muthoni wa Mugo, are you listening?
Wale watu mko huko, muniletee mtu kila mchanga, uniletee mchanga, uniambie hii ni mchanga ya Italy, hii ni mchanga ya Marekani, hii ni mchanga ya UK, hii ni mchanga ya Switzerland, hii ni mchanga ya Sweden. Ninataka hizo mchanga. Nataka kufanya mambo prophetically. Nataka niziweke kule kanisani na ziandikwe majina na ziwekwe vizuri na mikebe, na kila mchanga hapo kutapandwa bendera ya hiyo nchi. Nataka ku raise a new generation ya wale watoto tunalea. Hawatakuvia hapa, ni lazima watakanyanga ngamo. Yes, muniletee. Si tuliombea mchanga tukiwa hapa. Watu wamenunua nyumba huko Marekani, watu wamenunua huko nyumba Ulaya, wengine wamenunua hapa Kenya. Tafadhali muniletee hiyo mchanga mnapokuja. Bring it to me. Ni mimi najua vile nataka kufanya. Jina la Bwana litukuzwe. Hauna kizuizi wewe. Asanti wale wanasema wataniletea. Ukiniletea hiyo mchanga Albert Punkis, ukuje ushike huo mchanga. Nikuombee ukiwa umeshika mchanga wa Marekani. And I want to tell you, mtakanyanga huko in Jesus' mighty name. That was a revelation. Na hiyo revelation ni Mungu alinipatia. Muniletee hizo mchanga in Jesus' mighty name. Nilikuambia faith, kuwa na faith, watu wanaona ni kana kwamba kichwa chako kimeruka. Jina la Bwana litukuzwe. Nilikwambia siku moja ushuhuda, na huo ushuhuda umepeanwa mara mingi sana na wachungaji, maana nilisema wanaenda kuusambaza na ni vizuri. Siku moja gari limeisha mafuta, nikiwa natoka mazishi Nanyuki, gari yangu ikaishia mafuta Kenya, pale Karatina, haria Karatina uguo muikũrũko-inĩ nĩgetha ũtige njĩra ya gũthiĩ kĩandũ anga kĩandũ anga kũ anga kũ. No, ũtige njĩra ya gũthiĩ Nyeri town, wache njia ya kwenda Nyeri town, na hii ingine sikumbuki inaingia wapi. Shieni. Amen. Mimi nimetoka kuzika mtu ambaye amekosa mtu wa kumzika. Sadaka sijachukua. Sijachukua sadaka. Kwa kibeti sina pesa. Nikakuja gari ikaishia mafuta hapo. Faith. Nikachukua kibuyu. Nikamwambia Mungu, leo nataka uniheshimishe kama ni wewe mimi nakutumikianga. Nikaenda nikachota maji, nikajaza hiyo kibuyu. Nikakuja kwa tanki ya gari. Nikatafuta cotton. Nikafungua kifuniko. Nikaweka, nikamwambia Mungu, si ulibadilisha mawe, ulibadilisha Yesu muujiza wake wa kwanza, si alibadilisha maji ikawa divai. Sasa leo nataka Mungu ubadilishe maji haya yakuwe petroli. Kama ni kuharibika ni sawa. Nikakuja hivi hiyo cotton na maji, nikashika kibuyu niweke. Kabla ya niweke hiyo maji, nikasikia nyuma yangu pipi. Nikaona gari kubwa sana imesimama mbele, nyuma yangu. Nikaona mtu huyu sijawahi muona. Akaniambia, "Pastor, umetoka kwa mazishi mbio sana. Umehubiri neno la Bwana, umenibariki. Nilikuwa nakutafuta tubadilishane namba ya simu." Hey, akaniambia unafanya nini? Nikamwambia ni gari yangu imeisha mafuta hapa. Nataka niweke hii kibuyu cha mafuta niweze kwenda. Sikumwambia ni maji. Niweke hiki kibuyu cha mafuta niende. Kaniambia, "Pastor, ngoja. Mimi ni mkulima mkubwa sana hapa Karatina. Na huwa ninatumia generator na zinatumia mafuta. Na kuna mitungi mbili ya mafuta nilikuwa nimenunua. Na kwa sababu umenibariki, wacha nikupe mtungi moja wa mafuta uweke kwa gari, kibuyu utaenda kuwekea mbele." Nikaletewa, nikaweka maji chini, nikaweka mtungi 20 liters ya mafuta, nikaweka, nikavulika kibuyu changu, akaniitisha namba. Nikienda na hapo mbele nikasikia simu yangu iko na 3,000. There is God in heaven. Wakati unapoamini ya kwamba siku moja bahari ambalo liko mbele yako, vizuizi ambazo zimesimama mbele yako zitaondoka.
I want to tell you, I want to assure you ya kwamba zitaondoka na wewe utafika mahali ambapo Mungu amenuia ukafika. Usikatishwe tamaa na watu tafadhali. Mtu akikwambia hauwezi, mwambie ninaweza, kwa sababu sio yeye anaweza, ni wewe. Kuna watu wengi tunaishi maisha ya watu wengine, ili hali mtumishi wa Bwana Musa anawaambia msifadhaike, simameni tu na mtazame, na wao wanaendelea kubabaika. Wakati nikukwambia siku moja utukufu wa Bwana utadhihirishwa juu yako, hauwezi kuamini. Stella wa Mrogethigia, nikikwambia siku moja nitakusindikisha ukienda Canada, ukienda Marekani, hauamini. Niliwaambia kuna ile link tuliweka pale kwa group. Kama uko Dubai na Qatar, kuna link tuliweka hapo, link ya kwenda Canada na pia ya kwenda Marekani. Sijui ni wangapi walifuata, na sababu niliombea hiyo kitu, goja mtakuja hapa na mtasikia zile ushuhuda watu watatoa hapa. Tulikuja hapa tukaombea green card, watu waende wacheze green card. Testimony ilikuja hapa, mshirika wetu mnamjua, akakuja akasema I have a testimony because nimeshaguliwa mmoja wa wale ambao wamepata green card. Nataka nikwambie, inawezekana kwenu hakuna mtu ambaye ameshawahi endesha gari. Hilo bahari la kutoendesha gari, hilo bahari ni lazima likuondokee, lazima likupishe upite. Mapepo za kila aina, majanga za kila aina, nimekuja kukuambia kama mtumishi wa Bwana, ni lazima yakupishe yapite. Yale maroho yalishika baba yako mguu, kama vile Yakobo, Jacob alizaliwa akiwa ameshika mguu wa Esau, anataka kumuovertake. Any overtaking spirit in your life, I declare by the blood of Jesus, haitakuzuia. Hiyo bahari ni lazima izime. Hiyo bahari, hiyo bahari lazima itii sauti ya Bwana. Maandiko inasema 15, sikiliza. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Hebu imagine, Mungu anamuuliza Musa, unanililia kwa nini? And you have got power and authority. Nilipokutuma, nilikupatia power and authority. Ulipookoka, you have got power and authority. Unaweza tabiria kila jambo na likafanyika. Acha kila siku kulialia unatafuta nabii wa Mungu. Unatafuta nabii afanye nini? Maandiko inasema ni nini wewe unalia? We, mambo zingine wewe jiombee. You have the keys. You have the mantle. Musa alipewa mantle. Nakumbuka huyu huyu anayegawa bahari ni yule yule alikuwa anakamua ng'ombe za Jethro. Your background does not matter. Amen. Kama ulizaliwa Giberegue, kama ulizaliwa Mundoro, kama ulizaliwa Murang'a, kama ulizaliwa Kiandutu, kama ulizaliwa Gathage, we, it doesn't matter kwenye ulizaliwa. It doesn't matter. Baraka za Mungu haziendi na mahali ulizaliwa. Are you getting this one? Saraga Gathoni. Baraka za Mungu hazijui kama umesoma mpaka wapi. Baraka za Mungu, Isaac Njao, hazijui kama unaendesha pikipiki. Siku yako ya kutolewa kwenye hiyo pikipiki, hiyo bahari lazima iondoke. Kizuizi ni lazima kiondoke in Jesus mighty name. Hapana shinda ukisumbuka sumbuka. Hey, ukizunguka kanisa hii, kanisa hii, kanisa hii, kanisa hii, kanisa 67 a month. Hey, niombee njia zangu zifunguke mtumishi. Njia zangu zimekuwa zimefunga sana mtumishi. Nikijaribu kufanya kitu mtumishi, hakuna kitu inaonekana mtumishi. Mtumishi, hakuna kitu inasaidika mtumishi. Ndio nilikuwa nimekuja kwako mtumishi, unaweza kuniombea malango yako yafunguke mtumishi. Milango yako ni wewe uko na funguo zake. Hey. Omena jaija. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema Musa akamwambia, kuna wakati tumekuwa tukimulilia Mungu and we have the answer. Tumeshika na mkono. Imagine jibu tuko naye. Jibu yako ni magoti. Jibu yako ni action. Ni nini umeshika? Si umeshika neno la Bwana. Ni nini ingine unahitaji? Niki kingi uretha?
Niki kĩngĩ ũramatha, Agnes Mwangi? You have God in you. 15 inasema, 14 inasema vizuri. Hatukuwa tumesoma 14. Hebu turudi 14 kabla ya kwenda 15. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Vita zote ambazo ziko mbele yako, usibishane. Hizo vita ni za Mungu. Are you getting? Hizo vita ni za Mungu. Unaona hiyo vita imeinuka mbele yako, hiyo vita imeinuka kazini, vile unaelewa kishinishini. Unaona hiyo vita, hiyo vita ni ya Mungu, sio yako. Nyamaza tu, keti ambura, nyamaza, mwambie Bwana, mwambie Bwana, hata haya yaliyo mazito, hata vita hii iliyo kali, oh, I know God, you will fight for me. Umenishindania vita mingi hapo mbele, umenipigania vita mingi hapo mbeleni. Ruth Njoroge amekupigania vita mingi hapo mbeleni, maana kuwa hai ni vita umepiganiwa. Kifo kilikuwa kinang'ang'ana na wewe, kikawezwa, kikawekwa dafrau. Sasa hey, Nadia Sami, sasa wewe, amen, we ni starring. Na nikakwambia tena, you are the only true prophet of your own life. Neither am I. Elizabeth Mwangi, my sister, sikiliza. Hebu hizo vita zote ulikuwa unajaribu kujipigania, ebu achia Mungu hizo vita. Teresia Kiarie, ebu mwachie. Bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũrũi mbara wonene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jina la Bwana litukuzwe. Si tumetoka? Hebu tuende 15. Inasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele, nawe inua fimbo yako ukanyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Hebu waambie wapange laini vizuri sana na wasiangalie nyuma. Stop concentrating with those people. Sasa we Mungu amekwambia angalia mbele, we unakaa tu unaangalia nyuma. Faga faga. Mwanaume alikwambia hakutaki, wewe unafungua tu akaunti nyingine ya kumshughulia. Eh? Unajua kuna watu wako na tabia hiyo. Anaenda baka anafungua akaunti nyingine kwa Facebook na anajiita Kimedeli wa Johnston. Ati ni ya kushughulia. Na Mungu amemwambia Musa, hebu ambie waangalie mbele na wewe waongoze uinue fimbo. Wewe stop, wewe wacha kuconcentrate na mahali ambapo unatolewa. Wacha kuconcentrate na hizo mambo. Hizo mambo zinakurudisha nyuma. Zinafanya ukose mwelekeo. Zinafanya ukose mwelekeo. Rika yanda babo shekerima yanda di. Nilikwambia ukitaka kujua wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu uko na value, wewe ni mtu ambaye you are unbwogable. Your enemies huwa wanakusanyika mahali pamoja, wanaanza kukudiscuss. Wewe wanakudiscuss. Korage thaka we, kawagicheza. We ukiri unbwogable. Phyllis Maina, hey, are you getting this one? Teresia Kieri, are you getting this one? Masebase. Wewe inua fimbo yako. Nakwambia hiyo bahari iko mbele yako utapita. Hauhitaji gataru. You don't need that boat. Waliona maji wakai, hey, tutatoa wapi boti? Tutatoa na kue. Walikuwa naongea kikama na ku mwano na nguye kiwoki kiwoki ni kingi. Twezlava. Wengine wanasema naambie kweslava. Hakuna kweslava. Na kuambia hapo kuna njia. Acha mambo na thi kweslako. Eh? Ati yagi yagi, ati Mary Mwende unasema nathie kweslako, ati ndathi kugera ku. Ni kudumanu Batinzea mundu ni king'ei nenda kutoa. Ai, nini soka ndumba angalise malenge. Unajua Wakamba wanavutanga hapa. Ni soka ndumba angalise malenge. Bwana asifiwe. Wachana na malenge. Kuna njia hapo Meremwende. Praise the name of the Lord. Wachana na malenge, wachana na mbaazi. Kuna njia hapo ambapo kunaonekana hakuna njia. Inua kifimbo chako, kuna njia. Are you getting this one? Ibe, ngutabisie mwanao pena nzia. Vena vaui, vena nzia ikanana katalo. Vena nzia. Praise the name of the Lord. Kuna njia katika jina la Yesu Kristo. Kuna njia. Hey, kuna njia wapendwa. Inua fimbo na haya maji yatagawanyika na kuwa ukuta. Imagine watu ambao walikuwa wanatatanika. Maandiko inasema Musa akainua fimbo yake, maji ikajigawanya. Mtumishi wa Mungu Julius Kinene kutoka kule Runda, Mungu akubariki sana. Maginyoks, are you getting this one? Wakapita sasa katikati ya bahari. Hey, walipofika katikati, enjoy yourself wakati when you have an opportunity. Yule Mungu amesimamisha maji, hawezi rudisha maji kabla we haujapita. Rĩrĩa warathimwo kenaga, tiga ũikare wĩ mũhunyũku na nĩ ũrathimirwo. Ona ndumenyekaga ũrĩa ũtariĩ kana ũrĩa ũhana, hujulikani na umebarikiwa. Wakati umefika katikati ya bahari, si kuna Mungu amesimamisha maji, wewe kwanza jipige selfie in that area. Jipige na uende Facebook Live. Uende Facebook Live. Waseme wasee, hii ni bahari na hii ni ukuta ya mawowo. Hii ni ukuta ya maji. Enjoy yourself. Kwa sababu ni matunda ya kungoja kwako. Ni matunda ya aliyetumana. Praise the name of the Lord. Ni matunda ya aliyetumana. Bahari ambayo ilikuwa inakutatisha, Mungu anaweza kuibadilisha na ikuwe njia na ikuwe ukuta. But let me tell you, ile siku utakavyojua vile ambavyo wewe ni wa dhamana mbele ya Bwana, vile utakavyojua wewe ni wa dhamana mbele za Bwana, utaacha kujisumbua kimawazo na kiakili. Ndukaga gukoma. Hautawahi lala, hautawahi kosa kulala. Wachana na hiyo mambo. Te lazima uende kwa Karumanzira. Hey, maisha yangu yamekuwa magumu. Hey, maisha yangu mimi naonaga mambo yangu hayako sawa, naona kama nilirogwa. Unaenda kwa Karumanzira waikarĩrio nguru. Gacoka gakoroga mbegũ ũguo na bakuri. Karumanzira anakoroga mbegu na bakuri. Anakoroga mbegu hii. Anakoroga mbegu, anakwambia hey. Hai. Dafra dafra ya matum, tambo wa chuma. Ndrrrr. Umerogwa na Kongo. Hiyo ni wana. You have what it takes in you. As long as you have the word of God. As long as you have the word of God. This is your mantle. Unapoliinua mahali hakuna njia, njia inapatikana. Hey, mahali ambapo kuna giza kunaingia nuru. Mahali ambapo hakuna mwelekeo kunapatikana mwelekeo. Wacha kucheza na Mungu. Wapendwa, nataka nikuambie, pengine ninanena na mtu ambaye moyo wake ulikuwa umeinama sana. Ina murangoro. Mea wito ndiyo kana mea guko, mea wito wa London, Mea Elizabeth Kang'ethe. Nataka nikwambie, usikufe moyo wala usifadhaike. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Nikumalizia na malizia. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Wewe wacha kushinda ukilialia, nimekukataza. Acha kushinda ukilia. You are given power and authority. Wakati uliokoka, Roho Mtakatifu akaachiliwa mbele yako. Kazi yako ni kuomba, si kulia. Kazi yako ni shukurani mbele za Bwana. Asante Bwana, maana najua hii njia, mahali ambapo kuna giza, utafanya kuwe na nuru. Hata kana kwamba leo sina, najua kesho nitapata. There is God in heaven. There is God in heaven. Yule ambaye tunamwabudu, yule ambaye tunamlilia.
Kila dakika, kila mara, kila asubuhi, kila jioni. Nilikwambia kuna watu tumetoka katika vijiji zingine hatungebarikiwa kama Mungu anabariki watu na kijiji. Magenyox gĩcagi kwanyu nĩkũ? Kwĩ marĩtwa mangĩ nginya na ũguo gwĩtagwo Gatina, ũkĩambata ũguo na Kawangware na marĩtwa mangĩ itangĩgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ciana. Korwo Ngai aroraga marĩtwa, mũndũ umĩte Gatina na hau mbere hetagwo Kanungaga, ndũngĩtonga, ndũngĩtherema, ndũngĩingĩra ndege, ndũngĩgĩa kĩndũ gĩaku. No Ngai ndendaga kũmenya nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi, itũra rĩa mĩtangĩko, itũra rĩa mĩnyamaro. No tondũ Ngai ndaroraga gĩthithi, gũkaima, Bwana asifiwe, gũkaima kĩndũ kũrĩa kuonekaga ka gũtarĩ kĩndũ kĩngiuma. Nini unasema wewe? Wale watu wametoka Ukambani, eti umetoka Mbooni. Unafikiri kama ni mtu anaulizwa akubariki na jina Mbooni, anaweza kukubariki? Jina lenyewe linakaa kustua mpaka mtoto. Atukuzwe Bwana. I will preach the gospel the way it is. Nitakuhubiria injili vile iko. Kama tungebarikiwa na mahali tumetoka na kazi tunayoifanya, hatungebarikiwa. Musa hangebarikiwa akiwa anafanya kazi ya ng'ombe. Jacob hangebarikiwa akiwa anafanya kazi ya ng'ombe. Rahabu kahaba hangebadilishwa kulingana na status zake. Mungu anaweza kukubadilisha. Ulikuwa ni kahaba wa kipini, Mungu akuinue, akubariki. Si umetii neno lake? Si umemfuata yeye? There is no sin which is permanent. When you go before the Lord na unatubu, namwambia Bwana nisamehe, unioshe, nataka niwe kiumbe ambacho kitakamilika mbele zake. Wapendwa, kwa nini kufa moyo? Kwa nini kufa moyo? Christine Hanson, kwa nini unakufa moyo? Unafikiri Christine Hanson ati mtu anasema nimetoka Nunguni, Nunguni. Kama Mungu angetubariki na majina, kuna wengine tungekufa bado tukiwa kwenye mshazari. Ngai ndathiaga na raini ũguo andũ maugaga. Ngai ndathiaga na raini. Nĩ gũkĩa gũkĩaga. Nĩ gũkĩa gũkĩaga. Ngai ndathiaga ũguo andũ maugaga atĩ ndĩ raini-inĩ atĩ Ngai auga next nyingĩre. Oh, tũngĩgakinyĩrĩrwo rĩ? Mungu anakubariki kwa sababu ni mwenye baraka. Kũrĩ marathimagwo metoro, ũgĩũkĩra nĩ ũtongire, ukiamuka umeshatajirika. Umeamuka umeshatajirika. Unanililia kwa nini? Shika neno la Bwana likuongoze. Ninapotamatisha maandiko inasema hivi. Inasema hivi. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari. Naomba siku ya leo ukainua tu mkono wako, ukainua neno la Bwana, ukainua imani yako, ukanyosha mbele za Bwana. Milango yote ya chuma iliyosimama mbele zako itavunjika na kuvunjika na kuvunjika, nawe utapita, maana mbele zako kuna kile ambacho Bwana kuna kile ambacho Bwana amekiweka. Pana kufa moyo. Don't try to lose hope and die heart. Kukufa moyo ni kizungu, ni die heart. Don't try to do that. Wale watu mko hapa, sikiliza niwaambie. Sikiliza niwaambie. Muthenya waku wa kũririkanwo hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya. Rwĩmbo rũu nĩngũkũrĩkĩria naruo. Hiyo wimbo nitakumalizia naye. Nitakumalizia na hiyo wimbo. Inasema siku yako ya kubarikiwa itakapofika, maadui wako hawatajua. Very powerful song. Very powerful song. So that you may know ya kwamba wewe ni wa maana, wewe ni wa baraka, wewe ni mtu wa baraka. My sister Nere wa mami, wewe ni wa baraka. Na mahali ambapo umesimama haujafika, you are heading somewhere, my brother and my sister. Ogopa dhambi. Ogopa dhambi. Amini neno la Bwana. Inua fimbo ambayo umeishika. Utaona vile ambavyo Bwana atakunawirisha. Mwanzo ulio mdogo. Mwanzo ulio mdogo, Mungu atakufanya kukuheshimisha. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Yule tunamwabudu. Yule ambaye Tunamulilia, yule ambaye tunamshujudu. Keti ya Bura, ukiwa huko Germany, onaga Ngai. Ngwĩra niĩ ndihunjagia nĩgetha ũhothere. Haha niĩ ona ndũkaigua haha ndarĩkia ngĩgwĩtia mũhothi na hinya mũno, no akorwo he mũndũ ndĩrenda kũgũrĩra mũtu. Ndũkaigua ngĩgwĩtia mũhothi tene ndarĩkia, andũ a Ngai, mũnjikĩrie hau, nĩ ngũrarĩra andũ a Ngai, nĩ ngũhuta andũ a Ngai. Ehe. Ngũkĩrĩte kũroka wĩra ndona maya merĩ, ũcio nĩ mũtu wa wiki. Are you getting? Kwa hivyo neno la Bwana ninalolileta kwako, ninaleta neno likakubadilishe, naleta neno likakutia nguvu, naleta neno likakufanyia njia, naleta neno likakuosha, naleta neno na ndiposa kesho yako unafahamu kuwa ni ya maana kuliko siku ambazo tumeziishi. Praise the name of the Lord. Sema amen. Nataka tuombe. Nataka nimalize kwa neno la maombi, na nikimaliza, nimekuambia nitamaliza na wimbo huko hapa wĩtagwo mũthenya wako, wĩtagwo mũthenya wako wa kũririkana, na tutabarikiwa. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, we ũtũraga agu na agu, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru gĩkĩ watũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku nĩ kiunangaga icoki. Nĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ kiunange icoki ciothe irarũgamĩte mbere ya andũ aku, ihana ta mũiyũro wa maĩ, marora mbere magetigĩra tondũ gũtirĩ njĩra. Ngai witũ, wauga twĩna kiugo gĩaku na nĩkĩo gĩgũtũma kũgĩe na njĩra, kiunange mĩrango yothe ya kĩgera kũrĩa guothe tũtangĩagerire, rĩu no tũgere nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Kũrĩa guothe gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko, no tũgere nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku. Ngai, rathima kanitha waku, rathima andũ aya, nĩ ũĩ mabata mao, megũkĩte makũigue, megũkĩte magũkunde, megũkĩte magwathĩkĩre. Rĩu Ngai cemania nao, rĩu Ngai monekanĩre, rĩu Ngai marathime, rĩu Ngai twarana nao, rĩu Ngai hingũra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo mbere yao, mĩhingũre, mĩhingũre Ngai, mĩhingũre, reke kũgĩe njĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Tema njĩra mũrĩithi mwega, tema njĩra Ngai, ona arĩa tũtananyitanĩra hamwe nao mokaga gũcokera kiugo gĩkĩ thutha ũyũ, na arĩa angĩ tũkoragwo nao thaa 9 cia ũtukũ thĩinĩ wa service itũ ya mbere, marathime othe Ngai. Mũgeni wothe tuma nake ũmũthĩ, silent listener twĩ nake, na ageni arĩa warehe, ndamataranĩria kĩrathimo-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ. Ngai marathime, Ngai cemania nao, tuĩka mũrĩithi mũtheru, tuĩka Ngai mũmarathimi, tuĩka Ngai mũmonekanĩri, tuĩka Ngai mũmahingũrĩri wa mĩrango, amu wĩ mũtugi na wĩ mwega, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ ndakũgoca Ngai, nĩ ndagũtĩa Mwathani, nĩ ndakwambararia, nĩ ndaiga wĩ mwega Ngai ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrohingũra njĩra, kĩrohingũra mĩrango, kĩrohe andũ aku kĩrĩgĩrĩro ona gwata mĩhoko. Mwathani, tũtigũtũra tũrĩraga, tũtigũtũra tũthekagĩrĩrwo, tũtigũtũra tũcayaga, nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũnyitĩte na guoko gwaku. Nĩ ndagĩkũhoya Ngai, wĩtĩkĩre tu gũtheremia andũ aya, wĩtĩkĩre tu kũmeka wega, wĩtĩkĩre kũmatĩithia arĩa matũrĩte marĩ amene, arĩa matũrĩte marĩ athinĩkanie, arĩa matũrĩte matuĩtwo mata makĩroragwo manyira. Ngai maririkane, mateithie, mateithie Baba, mateithie Ithe witũ, we ũtũraga tene na tene. Ririkana ona aya me YouTube othe, marathime ũmũthĩ gũtanatuka. Ndahoya hinya waku Ngai, ndahoya ũtugi waku Baba wonekane igũrũ rĩa andũ aya, ũmatuge, ũmarathime, ũmatĩithie, ũmeke wega, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Naomba tusikize wimbo huu, alafu wimbo huu unapomalizika, nitakuja hapa niwasajili, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo vizuri. Wimbo huu ni wimbo wa baraka sana. Wimbo huu ni wimbo wa baraka sana, wĩtagwo mũthenya waku Wa kũririkanwo hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya thũ ciaku. Amen. Thũ ciaku. Hebu sikiliza tu, hebu sikiliza wimbo huu tu, dakika moja tu nimalize kusearch, dakika tu moja. Yes, nimeipata. Ndiyo hiyo wimbo. Sikiliza wimbo huu na utabarikiwa sana.